Chair, nimekuona, nimeona partners mbalimbali. Mimi kwa majina naitwa Jacob Juma Shamala. Mimi ndio msimamizi wa kazi ya usafi Kakamega Municipality, na sisi tuko hapa leo ili tuweze kuanzisha tena kuendeleza elimu ya usafi katika mji wetu wa Kakamega. Leo sitaongea mengi sana kwa sababu tumekuwa na nyinyi na tumekuwa tunahamasisha wananchi kwamba takataka iwekwe ile inaoza na ile isiyooza kando kando. Na sheria ya Kenya Constitution inasema kila mtu ana haki ya kukaa katika mazingira safi, Article 42 of the Kenyan Constitution. Sheria ya Kakamega na municipality tena inasema hivyo. Kwa hivyo sisi tunachukua nafasi hii kuelimisha wananchi wa Kakamega wakae katika mazingira safi na wenyewe wawe tena responsible kazi ya usafi. Kwa leo ningependa kumlete mkubwa wa Kakamega Municipality Board ambaye anahakikisha sasa kaunti kama Kakamega. Siwezi kuzungumza mambo mengi na mkubwa wangu yuko hapa. Kwa hivyo ningependa aweze kuwazungumzia.
Ambaye anasimamia kitengo yetu ya usafi katika municipality yetu ya Kakamega. Nataka kusema mimi naitwa Isaac Kunzi, Vice Chair wa Kakamega Municipal Board. Niko hapa kwa niaba ya madam wetu chair ambaye amenipa jukumu ya leo. Nataka kusema karibuni sana, karibuni sana. Tuko hapa asubuhi ya leo kwa sababu ya kusafisha tauni yetu. Ni jukumu letu kuhakikisha manispaa yetu ya Kakamega ni safi, na nafurahia sana our partners ambayo tuko nao siku ya leo, Practical Action, kanisa letu, tuna watu wa mazingira wetu wa Kakamega. Nataka kusema asante, karibu sana. Nataka tufanye hii kazi ili manispaa yetu ionekane safi. Ikionekana safi, tutakuwa tumepea gavana yetu kazi rahisi ya kutembea kwa manispaa ambaye ni safi. Tutafanya mengi kuongeza kwa ile usafi nataka kufanya siku ya leo. Kwa hivyo nataka nianzishe rasmi.
Saidie hiyo. Kwa mara nyingine nawasalimia wananchi wa Kakamega, vikundi mbalimbali, hamjambo? Hamjambo? Mimi ninaitwa Jacob Juma Shamala. Mimi ndiyo msimamizi wa mazingira Kakamega Municipality. Tumekuja hapa siku ya leo na wadhamini wetu wa Kakamega, partners wetu Practical Action, Regen Organics na wale viongozi ambao wanasimamia mambo ya usafi katika mji wa Kakamega. Mambo ya usafi inaanza kwa sheria. Sheria ya Kenya, Kenya Constitution inasema mtu yeyote ana haki kukaa mahali safi, Article 42 of the Kenyan Constitution. Kwa hivyo sisi hatuko hapa kuhakikisha kwamba Kakamega Municipality na Kakamega County kwa zima inazingatia usafi. Jambo ambalo ningependa kuambia wananchi ni kwamba tumekuja leo na hiki vikundi mbalimbali ambavyo vimejitokeza kufanya kazi na Kakamega Municipality. Hawa wadhamini wetu wa Practical Action walikuja hapa wakaungana na Kakamega County pamoja na Kakamega Municipal Board ili kuweza kusaidia mji wa Kakamega uwe safi. Tumefanya usafi kwa miezi kadhaa. Kila mwezi huwa tuna clean up day. Ukienda Rwanda, kila mwezi wana clean up day. Hata sisi Kakamega tunataka kutoka kuanzia wakati huu tuwe na siku ambayo kila mtu anatenga kazi yake, anawacha kidogo, tunakuja kuanza kufanya usafi. Na sisi kama Kakamega County pamoja na board ya Kakamega Municipality na hawa wadhamini wetu, tunaelimisha wananchi wetu kwamba ukikaa mahali uhakikishe mahali hapo ni safi. Ikiwa unaweza kaa kwa mazingira ambayo ni duni, itakuletea magonjwa, itakuletea shida, utaenda hospitali utumie pesa nyingi. Na sisi kama Kakamega County serikali tuko na jukumu ya kuhakikisha kila mtu anakaa mahali safi. Tukipata unaharibu mazingira, sisi nitakaye tukushitaki. Tuna sheria ambayo utakuchukua ushtakiwe na uende kotini ukatwe fine. Lakini kwa leo hawa marafiki wetu wa Practical Action na wadhamini wengine sita, kanisa liko hapa, tuko na KMTC Kakamega, wale ambao wanasafisha mji huu na wale kampuni ambazo zinajaribu kusafisha Kakamega, tumeungana pamoja kuja pamoja kufanya usafi siku ya leo. Na leo tunaenda Lurambi, tuenda Sikireti na kikundi, naenda Maize Market, wengine wanaenda town center.
Ili tufanye usafi nzuri katika mji wetu wa Kakamega. Kwa hivyo wananchi nawahimiza kwamba muzingatie usafi, kwa maana usafi mtaani ama usafi wa Kakamega ni jukumu la kila mwananchi, ni jukumu letu. Kwa hivyo ni haya machache, nataka nikaribishe chairman hapa ya waziri wa Lands ili aweze kuwazungumzia na aanzishe kazi hii rasmi. Mbarikiwa sana, asanteni.
Just repeat, please.
Nataka nianzishe kazi ya leo, tuanze.
Asante sana chairman wetu wa board ambaye ameanzisha mambo hayo rasmi, anachukua takataka anaweka pale. Naona huyu ni chair wa board ya municipality, so kila mtu sasa kazi hii inaanzishwa na wanafunzi wetu KMTC tunawaona, na kanisa la sita na Jukumu la Holding Western Cross wote. Makofi tena.
Bado naongea. Kosa. Sijajua.
Sasa ama kuna kitu ingine utaongea huko zaidi?
Wacha tuulize Dan. Sasa ile wakati tunapitia wote pitishako kamera kidogo.
Eh, amesema mnaenda aje?
Kwa vikundi mbili, moja inatokea hapa hivi inaenda, alafu hii ya Lurambi inaenda mpaka City Light.